Huenda haya mambo kweli yapo. Na nimeona pia kauli ya Juma Ayo. Kama umeiona pia kauli ya Juma Ayo. Ile kauli ya Juma Ayo ni kauli ambayo ina ujazo ambao mimi naamini kama kuna mazingira ya upangaji wa matokeo kweli, wale ambao wanapanga matokeo kweli, hili jambo itabidi wakae kimya. Manake kama Juma Ayo alivyosema, anasema tutawataja. Ina maana kwamba hawa watu kuna sehemu pia anajua ya mazingira yapo. Umeelewa? Oruma ukiangalia kwenye akaunti yake, sawa? Kwenye akaunti yake ya Instagram kaandikaje? Yani kaandika kitu ambacho utaona ni mtu ambaye anajiamini kwamba sina kosa. Huenda kuna wakati alikuwa pengine amekaa kimya, anajaribu kutafuta labda wanasheria wamwambie kama anakosa. Unajua binadamu unaweza ukateleza usijue umeteleza au vipi. Sasa huenda akafanya hivyo, lakini kitu ambacho nakiona hata Oruma mwenyewe amejiridhisha kwamba hana kosa ni hiki ambacho amekiandika. Unajua kaandikaje Oruma? Oruma akasemaje? Kwa ambao umechagua ukweli, niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi umewadia. Si unanielewa? Kama umemsikia Juma Ayo, alafu kuna picha ambayo Wilson Oruma yuko na Juma Ayo, maana yake kama walikuwa wanataka kwenda kumshtaki mzee wa Jambia, sijui na Juma Ayo alisema kama mkitoka kwenda kuwashtaki hawa watu tuna evidence zenu, tutatoka hapa. Sasa wameonekana wako pamoja, inawezekana wamekaa wasema hebu tusubiri, kama wakiliipua tu wakijitikisa tu tunapiga mshale.
Yes bwana, nipo na Lugano Israel, chambuzi bora kabisa kutoka 92.5 Mjini FM. Bwana vipi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Ya Mungu ni mwema, uzima upo, afya ni kitu cha kumshukuru Mungu na kumrudishia utukufu.
Bwana, mnatamba nini tu kwa chambuzi mitandaoni?
Kivipi tena?
Kwamba mna upande upande.
Upande.
Hivi tukianza kwanza na issue nzima ya TFF. TFF wametoa bwana. Ni kama vile ni habari kwamba mambo ya kupinga vita dhidi ya mambo ya upangaji wa matokeo. Lakini nikikurudisha nyuma, mchambuzi Wilson Oruma pia alishawahi kuzungumza hivi karibuni kujipitia kwenye kipindi cha michezo namna ambavyo Yanga ananufaika pia na Singida Black Stars. Tukianzia hapo, wachambuzi mnalaumiwa kwanza, mna upande. Wachambuzi mna upande.
Kwanza hili la TFF, kwanza nimeona taarifa ya TFF na imekuja katika wakati mzuri sana ambapo kuna trending, kuna mwandishi ambaye hasa Wilson Oruma alizungumza, lakini amenukuliwa kama kazungumzia masuala ya upangaji wa matokeo. Kwa tafsiri tu watu wanaweza kusema watu ambao wanajihisi kwamba pengine wanahusika na hivyo vitu tayari wameshaanza kujihisi, umeelewa eh? Lakini kwenye training hiyo hiyo tumeona kauli ya TFF inasema piga vita upangaji wa matokeo kwenye mpira wa miguu. Ni kipindi hiki hiki ambacho tunazungumzia kuhusiana na swala tuseme kipindi hiki ambapo kuna maneno yanazungumzwa kuhusiana na masuala ya upangaji wa matokeo na vitu kama hivyo, yawe kweli yasiwe kweli, lakini TFF nao wameona ujumbe wa utoe. Bila shaka ujumbe huu ambao unaendelea umeshafikia mamlaka. Unajua Wilson Oruma kuna kauli yake moja ambaye mara baada ya kufanya kile kipindi mwishoni akasema tuwape tahadhari mamlaka, umeelewa? Na huenda alikuwa anazungumzia kitu kingine, kwa sababu mimi nilivyomsikia Wilson Oruma alikuwa anazungumzia kuhusiana mambo ya betting na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwamba huenda hizi timu zikawa ndogo wakajipangia matokeo kwamba labda tutafungwa matano au manne au mangapi au mangapi, neka tahadhari tu na kumention timu gani ambayo imefanya vile. Lakini kuna timu hasa Yanga wanaonekana kama wameguswa, ni kama wanaonekana wao wanapanga matokeo. Kwa kauli hizo mbalimbali ambazo zimetoka kwa waandishi wa habari, kwa maana kwa mashabiki zikiwalenga wachambuzi na vitu kama hivyo. Kwa kauli ya TFF inamaanisha taarifa na ujumbe umewafikia nani? TFF. Kwa sababu ukiangalia ujumbe huu ambao umetoka hauna hata siku nyingi, umeelewa? Una masaa kadhaa tu mara baada ya hiyo scenario kuzungumzwa sana. Kwa hiyo upangaji wa matokeo kwenye soka sio kitu kizuri, na huenda haya mambo kweli yapo. Na nimeona pia kauli ya Juma Ayo, kama umeiona pia kauli ya Juma Ayo, ile kauli ya Juma Ayo ni kauli ambayo ina ujazo ambao mimi naamini kama kuna mazingira ya upangaji wa matokeo kweli, wale ambao wanapanga matokeo kweli, hili jambo itabidi wakae kimya. Manake kama Juma Ayo alivyosema, anasema tutawataja. Ina maana kwamba hawa watu kuna sehemu pia anajua ya mazingira yapo. Umeelewa? Sasa mimi natamani kumuona yule ambaye anajihisi msafi kwenye hili swala, basi ajitokeze na yani asimamie hili swala kama alivyosema bwana, mkiendelea kukomaa na hili jambo tutawataja au tutaliweka hadharani. Sasa uendelee kulifuatilia hili jambo. Kwa hiyo kwenye ile kauli inaonekana kuna kitu ambacho kipo. Yani kuna kitu ambacho kipo, yani kama upangaji wa matokeo upo.
Sasa hapo tukirejea kwenye kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, alifanya press jana, kama kupata nafasi ya kuzungumza, kuiona baadhi ya vitu alivyozungumza. Cha kwanza, kuchafuliwa kwa brand ya Yanga, lakini pia kuchafuliwa kwa ligi kuu yetu, namna ambavyo jinsi kwa kauli yake ile, na wamechukua hatua, pengine wanasema itakuwa kama funzo kwa wachambuzi wengine ambao watakuwa wanaongea maneno kama yale ambayo hayana uthibitisho.
Ukiniambia kuchafua brandi ya Yanga, mimi ndio kitu ambacho nimesema toka mapema kabisa. Mimi mwenyewe siwezi kukubaliana na mtu ambaye ataenda kuichafua brandi ya Yanga. Yanga imewekewa kwa gharama kubwa sana, umeelewa, na kwa miaka mingi sana. Kwa mtu yeyote ambaye ataenda kuichafua brandi ya Yanga, nitamuona kwanza ajui maana brandi. Kuchafua ni kama mtu unaenda kuingiza kidole kwenye macho ya mtu, si unaelewa? Labda itokee kwa bahati mbaya, lakini kama unafanya makusudi, maana ndio pia unaenda kuchezea hatari ambayo ukikutana nayo hakuna mtu ambaye anawezekana pia akakutetea. Umeelewa? Lakini mimi nikahoji kitu kwa upande wa Yanga ambao wanasema hawataki brandi yao ichafuliwe. Vipi kwa upande wao watu ambao wanatoka upande wao wanaoonekana na chafua brandi ya timu nyingine, aidha kwa kuwatuma au kwa kutokuwatuma, lakini hisia za watu wanaona kabisa kama wanatumwa. Wao wanajisikiaje kama wanaona brandi ni kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe? Je, walishawahi kuchukua hatua yote angalau kuwakanya au kuwazuia wasifanye hivyo, au inauma tu ikiwafikia wao? Si unaelewa? Nikasema kwamba Ally Kamwe awe mtu wa kwanza, yani kwa kauli yake hii, kwa kuonyesha uungwana, aanze kuambia watu wasitukane tena brandi za watu, kwa sababu kuna watu wanahisiwa kwamba hawa wanaosema brandi wenyewe wanawatuma watu wakatukane brandi zingine, kitu ambacho hakiko sawa. Umeelewa? Sasa kama hisia hizo zinaweza zikawa ziko kweli na watu wao wanasimama upande wao, maana yake nini? Ni hawa watu nao wanachafua brandi za watu kutokea upande huo, nao waambie kabisa achaneni na haya mambo. Brandi ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa gharama kubwa, si unanielewa? Lakini kama brand hiyo ilikuwa inalengwa kwa upande wa Huruma, mimi kwa upande wa Huruma kikweli, ile clip ambayo mimi niliisikia, sawa, ambayo ina trendi, si ndio? Mimi sijaona hoja yoyote. Yaani sijaona kitu ambacho mtu anaweza akasimama eti Huruma amefanya kitu fulani, hakuna. Ni kudhalilisha tu. Na ndio maana utakuta Huruma ukiangalia kwenye akaunti yake, sawa, kwenye akaunti yake ya Instagram kaandikaje? Yaani kaandika kitu ambacho utaona ni mtu ambaye anajiamini kwamba sina kosa. Huenda kuna wakati alikuwa pengine amekaa kimya, anajaribu kutafuta labda wanasheria wamwambie kama anakosa. Unajua binadamu unaweza ukateleza, usijue umeteleza au vipi. Sasa huenda akafanya hivyo, lakini kitu ambacho nakiona hata Huruma mwenyewe amejiridhisha kwamba hana kosa ni hiki ambacho amekiandika. Unajua kaandikaje Huruma? Huruma kasemaje? Kwa ambao mmechagua ukweli, niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi umewadia. Si unanielewa? Kwa wale ambao wanapenda kusema ukweli. Sasa ukweli huu unajaribu kufikiria. Je, ukweli ambao ameuzungumza, ambao alikuwa anazungumzia mambo ya betting na vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini au kuna ukweli mwingine ambao wanataka sasa ukombozi wa nchi anataka abwage. Maana yake ujue kama umemsikia Juma Ayo, alafu kuna picha ambayo Wilson Oruma yuko na Juma Ayo. Maana yake kama walikuwa wanataka kwenda kumshtaki mzee wa Jambia, sijui na Juma Ayo alisema kama mkitoka kwenda kuwashtaki hawa watu tuna evidence zenu, tutatoka hapa. Sasa wameonekana wako pamoja, inawezekana wamekaa wasema hebu tusubiri, kama wakilipua tu wakijitikisa tu tunapiga mshale, si unaelewa? Ukikimbia mshale, ukisimama mshale. Inawezekana imebakia hivyo, kwa sababu kama nimemwona Wilson Oruma, nimemwona na Juma Ayo wako pamoja, na Juma Ayo alisema atawalipua, na mzee wa Jambia analeta kauli ya kusema kwa ambao wamechagua ukweli, sawa, kwa ambao wamechagua ukweli niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi umewadia. Maana yake ni nini? Ukombozi ni nini? Inawezekana kweli vinavyozungumzwa kwamba kuna watu ambao wana tuseme wanapanga matokeo, wapo na wanafanya hivyo.
Hivi kwenye hii.
Kwa hiyo sasa kwenye hiki ina maana kwamba wanaenda kuwalipua. Hii kauli si umesikia, umeona mwishoni wanasema saa ya ukombozi wa mpira wa nchi imewadia. Imewadia vipi wewe? Uko na Juma Ayo ambaye amesema na silaha, na wewe umekuja ndio uko unatumia, maana yake umeshajiamini silaha uko nazo za kutosha.
Hapo ukiconnect dot ni kama vile sasa ni wanawataka ni Yanga.
Yeah, obviously ni kwamba ukiangalia mapambano makubwa yalikuwa ni kati ya Yanga na nani? Na Wilson Oruma, si ndio? Kitu ambacho mimi nilikiona vita vilikuwa ni kama Israeli na Irani. Alafu akaingilia katikati nani? Marekani. Umeelewa? Marekani unajua ni nani? Ahmed Ally naye kaingia kwenye vita upande wa Oruma, ambaye sasa mimi namchukua kama Israel. Irani ni Yanga ambao wanalalamika. Sasa ukiangalia hii inanitisha. Kama Yanga watajitingisha tu, umeelewa? Hii kauli ambayo ameandika Wilson Oruma mimi inanitisha. Na ile kauli ya Juma Ayo mimi inanitisha. Yanga wakijitingisha vizuri, wakijitingisha tu vibaya, maana yake kama kuna vitu ambavyo viko sawa upande wa Yanga, wakijitingisha tu hawa jamaa wakitoka na majambia hawa, story tutaisikia mpya hapa, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshaingia vitani. Irani yuko vitani, Israel yuko vitani, na Marekani naye kaingilia vita. Watakaoumia ni wadau.